Yes. Haleluya, msikilizaji wangu mahali penye uko, nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha neema ya kweli ya urejesho. Hicho ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuja hewani kila mara kuanzia kesho. Kipindi hicho kitakuwa kinakuja hewani. Kumbuka ya kwamba ni neema ya kweli, neema ya kweli ya urejesho. Haleluya, usikose. Ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki. Mimi mwenyewe nitakuwa ninazungumzia hapo, ni ujumbe ambao Mungu amenipea na nitakuwa ninaweka hewani, na itakuwa ya baraka kwa maisha yako na itakuwa ya baraka katika maisha ya watoto wako. Neema ya kweli. Kitabu kinasema ya kwamba Waefeso 2:8 ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo. Huu ni mstari wa 9. Inasema si kwa matendo, si kwa kujikaza ndio uokolewa, hapana. Si kufanya kitu ndio uokolewa, hapana. Kwa hivyo ninatakuwa ninazungumzia neema ya kweli ya urejesho. Neema ya ukweli ya urejesho. Okay. Kaa hapo. Naamini ya kwamba kuna vitu vile ambavyo vimepotea vitarudi katika jina la Yesu Kristo, na kupitia kwa neema ya kweli vitarudi. Ni haki yako, havitaendelea kupotea, utavipata. Zingatia masaa na kila siku dakika nitakuwa hapo hewani. Usisahau kusubscribe YouTube True Grace TV. Kipindi kumbuka kinasema kwamba kinaitwa True Grace Restoration. YouTube utanipata pale, TikTok utanipata pale ambayo inaitwa Apostle Philip Nyongesa katika TikTok. Ukienda YouTube utanipata kama True Grace TV. Kipindi chetu kitaitwa ya kwamba how, hallelujah. Nimekuambia pale kipindi True Grace Restoration. Wow, usikose. Zingatia, kuwa makini, fuatilia. Tutakutana hapa channel True Grace Restoration. Facebook utanipata kama Philip W Nyongesa. Hallelujah. Naamini Mungu atakubariki. Kaa hapo, Mungu akurejeshe vitu ambavyo umevipoteza kupitia katika neno lake. I salute you. Tune True Grace TV YouTube.